Kwa jina naitwa Meidi Hamad Juma kutoka kikundi cha Tupate Sote Mavungwa. Sisi kikundi chetu kilikuwa tukitengeneza bidhaa tofauti. Tulianza na kilimo cha migomba, kilimo cha sunflower, lakini tena vile vile tulipoona kuna mwani, ikabidi tuchukue mwani tusanifu. Kwa vile twachukua mwani tukausanifu, twatengeneza scrubu za mwani, twatengeneza na mafuta ya nywele ya mwani. Haya mafuta haya tunauchukua mwani, tunatengenezea mafuta yenyewe. Sisi ni wasanifu wa mwani. Tunachukua mwani, tunasanifu, tunauboresha, tunatengeneza mafuta pamoja na scrubu za mwani. Kwa kweli tangu tuanze shughuli hizi za mwani, mafanikio ni mazuri sana, na mafuta haya ni mazuri sana kwa kutia kwenye nywele zako, zinalainisha nywele, vile vile zinarefusha nywele. Mwani huu vile vile unatengeneza kuwa ngozi yako kuwa softi na laini. Kwa kweli bidhaa hizi zinatutanua kweli kweli. Soko kwa kweli mpaka sasa hivi tuke na likesuasua kidogo. Kwa sababu tunajitahidi kuzisambaza sana biashara na lakini soko bado likisuasua. Tunaomba tupatiwe soko zaidi. Kwa sababu hii biashara tumeanza mwaka jana, kwa kweli mpaka sasa hivi watu hawajachangamka nayo vizuri sana. Lakini vile vile tumeingia maonyesho, nadhani maonyesho ya Sabasaba, tumeingia maonyesho juzi ya viwanda. Kwa kweli naona biashara ilikwenda vizuri sana kutokana na hali hizi biashara, kila time tunapigiwa simu, watu wanayapenda sana ya mafuta ya mwani. Uwezo wetu wa kutengeneza uko vizuri kwa sababu tunatengeneza, lakini tu ndio vile vile katika hatuna mashine, isipokuwa tunatengeneza wenyewe tu kwa mikono. Mashine mpaka saizi bado hatujawa na mashine, lakini mashine yetu ni mikono yetu wenyewe. Utaalamu tulipewa ni kutokea TAMWA, watu wa Milele Foundation kupitia TAMWA ndio walotupa mafunzo haya. Baada ya kutufundisha TAMWA, mafunzo tukayachukua na tukayafanyia kazi, na ndio hivi twaendelea vizuri. Vile vile TAMWA twaipongeza sana, na vile vile twaishukuru sana TAMWA kutokana na mafunzo aina mbalimbali waliotupa na twazifanyia kazi. Ndio watuboresha, watusaidia sana, watunyanyua kwa sababu wao ndio waliotuamsha, kwa sababu tulikuwa hatujui kitu, lakini TAMWA ndio iliotufumbua macho. Tunachokifanya, wanachotupa mafunzo, tutakapokiendeleza tukifanya kile kile kitu kile, basi watatuboresha. Lakini mpaka wakuone kwanza umeendelea kukifanya kile kitu.